Leo hii mpenzi mtazamaji, acha tutambue kuhusiana na viwakilishi na vitenzi. Nitaanza na viwakilishi. Mimi naitwa Silvester Kisia. Viwakilishi vya nomino ni maneno yanayotumika badala ya nomino. Kiwakilishi hakiwezi kuambatanishwa na nomino inayorejelewa. Aina za viwakilishi. Viwakilishi vya nafsi. Viwakilishi hivi hutumika kwa niaba ya nafsi kwa umoja na kwa wingi. Kwa mfano, mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao. Nafsi ya kwanza umoja, mimi. Wingi, sisi. Nafsi ya pili umoja, wewe. Wingi, nyinyi. Nafsi ya tatu umoja, yeye. Wingi, wao. Katika sentensi, sisi tuliwatangulia nyinyi kufika hapa. Mimi si mjinga kama vile yeye anavyofikiria. Viwakilishi viashiria. Viwakilishi viashiria au vionyeshi hutumika badala ya nomino kwa kutumia kuonyesha nomino inayorejelewa bila kuitaja. Kwa mfano, huyu, yule, hapa na kadhalika. Mfano katika sentensi, hiki hakina maandishi yoyote. Hao hawajui tofauti ya viwakilishi na vivumishi. Tatu, tumekuja hapa ili kuwaburudisha kwa nyimbo tamu tamu. Viwakilishi visisitizi. Viwakilishi visisitizi husisitiza nomino inayowakilishwa kwa kurudia rudia kiashiria chake. Kwa mfano, yuyu, huyu, wawa, hawa, kiki, hiki, papo, hapo, mumu, humu. Mfano katika sentensi, zizi hizi ndizo zilizovunjika wiki jana. Yule yule aliyekamatwa juzi ameiba tena. Viwakilishi vya sifa husimama badala ya nomino kwa kurejelea sifa yake. Kwa mfano, eupe, zuri, tamu, embamba, rembo, safi. Mfano katika sentensi, vyekundu vimehamisha, warembo wamewasili, kitamu kitaliwa kwanza. Viwakilishi vya idadi hutumika kusimama badala ya nomino kwa kurejelea idadi yake. Idadi kamili hutumia nambari kueleza idadi ya nomino kama vile 7, 1 na 20. Mfano katika sentensi, wawili wamepigwa risasi polisi leo jioni. Mfano wa pili, alimpatia mtoto wake 50 kununua chakula. Idadi isiyodhihirika huelezea kiasi cha nomino kwa ujumla bila kutaja idadi kamili, kama vile chache, nyingi, kadhaa, kidogo, wastani. Tutazungumza na wachache kabla ya kuanzisha maonyesho yetu. Kadhaa zimeripotiwa kupotea. Viwakilishi viulizi. Viwakilishi viulizi hutumika kwa niaba ya nomino katika kuulizia swali. Baadhi ya viwakilishi viulizi huchukua viambishi vya ngeli. Kwa mfano, ngapi, ipi. Mfano katika sentensi, vingapi vinahitajika? Kuulizia idadi. Ama zipi zimepotea? Kunavyo viwakilishi viulizi vingine ambavyo havichukui viambishi vyovyote. Kwa mfano, wapi, gani, nini, vipi. Mfano katika sentensi, gani imefunga bao hilo? Pili, wapi hapana majimaji? Tatu, yule mvulana alikupatia nini? Nne, uliongea naye vipi? Hiyo ni kuuliza namna. Viwakilishi vimilikishi. Viwakilishi hivi hurejelea nomino kwa kutumia vimilikishi. Kwa mfano, angu, ako, ake, etu, enu, ao. Mfano katika sentensi, Kwetu hakuna stima. Pili, lake limekucha. Tatu, zao zimeharibika tena. Viwakilishi virejeshi o rejeshi hutumia o rejeshi kurejelea na kusimamia nomino. Kwa mfano, ambaye, ambao, ambalo, ambacho, huyo, yule. Mfano katika sentensi: ambalo lilipotea limepatikana. Pili, ambaye hana mwana aelekee jiwe. Viwakilishi vya a unganifu wakilisha nomino kwa kutaja kinachomiliki nomino hiyo. Huundwa kwa kuambatanisha kiambishi cha nafsi ngeli pamoja na kiambishi a cha a unganifu kisha nomino nyingine. Kwa mfano, cha, la, kwa, za na ya. Mfano katika sentensi: cha mlevi huliwa na mgema. Pili, za watoto zitahifadhiwa. Acha msikilizaji, kwa leo tukome hapo. Nikirejea nitaja na vitenzi. Tutazidi kukitukuza na kukipenda lugha ya Kiswahili. Mimi naitwa Sylvester Kisia. Nifuatilie pale YouTube journalist Silvester Kisia. Usubscribe, ulike, ucomment. Tuzidi kukitukuza na kukifunza lugha ya Kiswahili.